Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha. Heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Opha,
Be baba.
mkakae salama na baba. Sitaki malumbano, sitaki ijirudie kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa malumbano malumbano na nini, mpaka sisi tukapata aibu na mamako. Sasa ile isitokee tena, naomba mkaelewane. Baba, nimetoa ridhaa, mkakae salama na mkeo. Leo mnakwenda kuanza maisha mapya. Nawatakia safari njema. Mke wangu, wage wanao.
Haya wanangu, nawatakia maisha mazuri huko mnapokwenda. Mpendane, muishi kwa amani, msigombane, msilete kesi za kijingajinga hapa. Umesikia? Wewe umeridhika na mwenzio na mwenzio karidhika na mwenzio, ndio maana mkaletana hapa. Umesikia kwa makini?
Sawa mama.
Sasa muendelee kudumisha amani na upendo ndani ya nyumba, na mkenda kwa mtukumbuke wenetu. Umesikia? Lakini
Kwa hilo usijali mama.
haya, karibuni sana, kwa herini.
Labda niwatoe wasiwasi wazee wangu kwamba kilichonileta mahali hapa nitakitekeleza. Kwa hiyo haina tatizo juu ya swala hilo.
Haya, kwa heri yako.
Haina shaka mzee. Sawa.
Safari njema eh?
Oh, mama. Kweli mama.
Haya mwanangu. Haya mkesho.
Ah.
Mambo yameiva shoga yangu, na kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Unaambiwa kosa pesa, lakini usikose rasilimali watu.
Shoga yangu, hebu acha kunifunga funga, hebu nifungulie dunia.
Jana nilikuwa site kufuatilia ile issue ya kazi. Huwezi amini, imetiki. Hapa unasubiriwa wewe tu, ukikubali hata leo, kesho unaanza kazi.
Tatizo lipo kwangu, tatizo lipo kwa mume wangu.
Umeanza Opha. Opha, ikiwa kama mwanaume anapenda maendeleo ndani ya nyumba, atakuruhusu ukafanye kazi. Lakini ikiwa kama hapendi maendeleo ndani ya nyumba, hatakuruhusu. Unajua wanaume wengi wanakuwa wazito kwa ruhusu wake zao kufanya kazi kwa sababu ya wivu tu wa kimapenzi. Lakini wanasahau kwamba umalaya si kama moyo, eti kila mmoja anao. Umalaya ni kama mwanya, upo kwa watu wachache tu.
Sawa, mimi nimeshakuelewa, lakini nitaenda kujaribu kuongea naye.
Usiseme utajaribu. Opha, nenda kaongee naye. Nguo ya kwako mwenyewe, kwa nini ikupe tabu kuivaa?
Lakini si unajua ukiyataka ya mbele kwa hulka, utaathiri kiuno chako kwa pupa.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha.
Mume wangu, mbona uso mchafu sana?
Ni
Nikiingia huko naoga natoka basi.
Ndio unakuwa busy kiasi hiki?
Sasa tena majukumu ya kazi haya.
Sawa. Mume wangu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Si unajua chawa huwezi kufa kwa kidole kimoja. Kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Najua wewe una kazi mume wangu, lakini mimi sina kazi. Ila hayo yote hakuna anayejua kesho yetu. Mimi nimepata kazi kwenye kampuni ya Posta. Nilikuwa naomba ridhaa yako nikafanye kazi.
Oh, wapi? Mke wangu.
Niambie.
Mpaka mwisho wa dunia utakaa usikie mwanaume mjinga kavunja nyumba yake kwa mikono yake miwili. Bado utasikia mwanamke mjinga kavunja nyumba yake kwa mikono miwili. Na nyumba haijengwi na mwanaume, mke wangu. Nyumba hujengwa na mwanamke.
Unamaanisha nini?
Bila ya kujikunja wala kinyongo.
Kweli mume wangu?
Kweli.
Kweli nashukuru sana. Asante.
Wala usijali.
Kwanza nashukuru sana kwa kunikubalia ombi langu.
Huo ni wajibu wangu.
Na nitakuahidi au nakuahidi nitatimiza mambo makubwa mawili ulioniambia. Nitajitahidi kutimiza majukumu yangu kama mke ndani. Na sitakuangusha mume wangu.
Nashukuru kwa kuniahidi. Hiyo kazi unaanza lini?
Kwa vile nilikuwa nasubiri ridhaa yako. Hivi umeshaniruhusu. Hata kesho tu mimi naanza kazi.
Mimi kwangu sina tatizo. Wewe tu.
Sawa, haina shida.
Haya.
Nashukuru.
Steve. Mimi ni marafiki wa muda mrefu sana. Na tunaelekea kukuza urafiki wetu na kuwa kama ndugu. Lakini pia tumeambiana mambo mengi sana, mazuri alikadhalika mabaya. Kwa nini umeamua kunificha katika jambo la heri kama hili?
Unajua Bwana Shabani, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Kuna vitu vya kuficha, lakini huwezi ukalificha giza. Na ni heri ukajaribu ukashindwa, lakini sio kushindwa kujaribu. Hivi Steve, wewe unakunificha mimi jambo kama hili? Wewe unakuwa kimya kimya pasipo mimi kunipa taarifa? Kweli? Eh? I say.
Steve, awali ya yote rafiki yangu, nikuombe radhi. Naomba unisamehe sana. Tena sana. Kiukweli watu wengi hawajui kama nimeoa kutokana na mambo yalivyokuwa ya haraka. Ukizingatia kazini nilipewa wiki moja tu ya kukamilisha kila kitu. Kingine Bwana Shabani, ni heri hii shughuli ingefanyikia hapa hapa mjini, lakini shughuli imefanyikia huko huko kijijini na mambo yote yakaishia huko huko. Hivyo nikawa sina jinsi ya kumpa kila mtu taarifa. Nisamehe sana rafiki yangu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Tukitoka mahali hapa, mguu wako, mguu wangu, mpaka nyumbani kwako, ili nikamwone huyo mwanamke uliyemuoa, nijue kwamba umeoa mke ama umeoa mwanamke.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo Ndani nje unateleza, mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji.